MBTV, dira ya maisha yako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na uhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ikiwa bado ndo tuko katika utangulizi na kuanza kuongelea sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza lazima tuelezee hali ilikuwaje kabla kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tufahamu ni neema kiasi gani Allah ametuneemesha nayo kule tu kujalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ni katika umma huu na awe ametumilizwa kwetu sisi. Ni neema kubwa, kwani hata umma wengine waliotangulia kabla yetu wanatamani laiti watakuwa katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni umma huu kuna neema nyingi. Miongoni mwa neema ni umma pekee umepatiwa maisha mafupi, lakini pia ni umma pekee uliopewa bonus ya amali ambayo kwamba waweza fanya ikawa umekava zaidi ya miaka 80 ambayo kwamba hujaishi. Ukiweza kufanya amali usiku ambao kwamba ni bora min alfi shahr, kushinda miezi 1000, basi inakuwa wewe umefanya amali nzuri zaidi ya miaka 80. Lakini Allah tabaraka wa taala mara nyingi anawatumizia ama anawatumilia waja wake mitume baada ya hali kuwa nzito zaidi, na mara nyingi hali inaharibika na inakuwa mbaya zaidi kwa kiasi cha watu wanapokuwa wajinga na dini yao. Ikiwa watu hawaitambui dini, hawaijui dini, bila shaka hali inakuwa nzito sana. Na siku zote nchi iliyoko na ufisadi mdogo ni ile nchi iliyoko na uongozi. Pamoja na kuwa kuna uongozi, lakini ufisadi haukosekani, si ndio? Sasa mnasemaje nchi ambayo kwamba haina yoyote kiongozi itakuwaje ukilinganisha na nchi yenye kiongozi? Waarabu zamani ilikuwa wanaishi, lakini hawaishi kama nchi, kwa sababu hawakuwa na rais wala hawakuwa na kiongozi yoyote. Kila kabila iko na mkubwa wao, lakini hakuna kiongozi wa nchi ambao kwamba atakuwa na serikali yake. Ndio maana ufisadi ulikuwa nyingi. Pamoja na hivyo, pia walikuwa ni wajinga, hawana elimu, hawajui kusoma wala kuandika wala hawana elimu yoyote. Ndio Allah tabaraka wa taala katika Qur'an akasema, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Yeye ndo Allah tabaraka wa taala ambaye kwamba ba'atha fil ummiyina rasula, ametumiliza kwa watu ummi. Neno ummi wanasema wenye hekima ni neno limetokamana na ummun. Ummun ni mama, si ndio? Kwa hiyo ile ummi ni mtu anayenasibishwa na mamake.
Kwa nini asiyejua yunasibishwa na mama? Kwa sababu mtu yoyote anazaliwa na mama, na mtu yoyote mwanzo wa kuzaliwa huwa anakuwa hakuna anachokijua, si ndio? Ndio Allah akasema katika Quran, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, na Allah ndo kawatoa katika matumbo ya mama zenu hamujui chochote. Ndio akasema min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara. Ni kwa kitu gani ameumbwa binadamu? Binadamu ameumbwa min nutfa, kutokamana na ameumbwa kutokamana na sperms. Khalaqahu faqaddara, yeye Allah amemuumba binadamu akamkadiria na akamweka sawa. Kisha thumma sabila yassara, kisha akafanya ile barabara ikawa nyepesi, kila mmoja akapita na hapo. Na ni kweli wallahi, kadri mtu anapokuwa mjinga ndo kadri anazidi kupotea zaidi. Niliambiwa kwamba kuna nchi ambao kwamba wanaabudu utupu wa mwanamke. Unajua hiyo? Mshaisikia hiyo? Hassan, ushaisikia hiyo? Kuna nchi wanaabudu utupu wa mwanamke. Kwa nini wanaabudu utupu wa mwanamke? Wanakuambia kwa sababu sote tumepitia hapo, ndo maana tunaifadhilisha hiyo sehemu. Ukisikia maneno kama haya unatakiwa useme alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sifa zote njema na himidi na shukrani zote ni za Allah aliyotuongoza njia hii iliyokuwa sawa. Wama kunna linahtadiya, na hatungekuwa ni wenye kuongoka, laula an hadana Allah, lau ingekuwa si Allah mwenye kutuongoza. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kwa watu ambao kwamba walikuwa wanaishi ndani ya magiza na upotevu. Na tutakuja kuelezea mambo hapa, mutashangaa wallahi, kwa sababu kuna mambo mengine yakifanyika utasema huyo amefanya kwa sababu yafuata dini fulani, lakini mambo mengine yakifanyika hata unashindwa, hata akisema atakuwa anafuata tabia za wanyama, pia wanyama wafanye hivyo. Ndio Allah tabaraka wa taala akatuambia sisi, qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, imewakujieni kutoka kwa Allah nuru, mwangaza, na kitabu kilichoweka wazi ni namna gani mutaishi vizuri. Wallahi, ukifuata Uislamu na ukifuata Quran inaendana na nature ya maisha ya kila binadamu. Na ni kwa nini isiendane na nature ya maisha ya wewe binadamu wakati yule aliyekuumba ndo amekupatia hichi kitabu kama katiba yako katika maisha yako? Leo nchi hii utafuata katiba ndo uishi kwa amani, na pia Allah aliyekuumba amekuwekea katiba, amekuwekea sheria, amekuwekea nidhamu ili uishi kwa amani. Na mimi naombieni, wallahi hakuna sehemu yoyote watu wataishi kwa amani na utulivu na ikosekane ufisadi mpaka wahifadhi haya mambo matano. Na sheria yetu ya dini yetu yote imekuja kwa malengo ya kuhifadhi hayo mambo mangapi? Matano. Na nchi yoyote itakayokuwa tayari kuhifadhi haya mambo matano itakosekana ufisadi ndani yake. Jambo la kwanza, sheria imekuja kwa malengo ya kuhifadhi dini, ndio ikalazimika kila mmoja isome dini, kwa sababu njia kubwa na pekee ya kuhifadhi dini ambayo kwamba ni bora na inadumu kila wakati ni njia ya kuisoma dini. Maanake leo mara nyingi utamwambia mtu akuislimu, lakini mtu akwambia nielezee uzuri wa Uislamu wako, utaanza kuambia twende nikakupeleke kwa imamu. Na wewe pia ni Muislamu, imamu si yeye peke yake Muislamu, wewe pia ni Muislamu, lakini unashindwa kudescribe Uislamu wako na kueleza namna gani Uislamu ni mzuri mpaka uje tena kwa imamu.
Kwa hiyo njia ya kwanza kuhifadhi dini yako ni kuisoma. Alafu kitu cha pili, sheria imekuja kwa malengo ya kuhifadhi nafsi ya mtu, nafsi yako. Ndio maana aliyeua anafanyaje? Anauawa, lakini anauawa kisasi. Na kitu kinachoitwa kisasi ni kitu kinachofanywa chini ya kiongozi, si kitu kinachofanywa kwa maamuzi yetu wenyewe. Maadamu Hassan amemuua ndugu yangu, basi mimi nitaenda kumuua Hassan, ni kisasi. Hii inaitwa kisasi. Kisasi ni kitu inayofanywa chini ya kiongozi, kwa sababu leo wewe Hassan ama Ali ameua, serikali ikamshika aliyeua, serikali ikamhukumia na yeye kifo. Je, familia ya huyu Ali ama huyu aliyeua watafanya bidii wapambane na serikali? Hawawezi, si ndio? Sasa ile kifo itakuwa ishapungua, ishakatika, iendelee tena msururu. Lakini pale wewe fulani ameua na wewe wasema mimi nalipiza kisasi na mimi namuua, na wale wanasema wewe umeua na sisi tutakuwa ni kisasi, itakuwa ni kitu kinaendelea wala hakikomi. Na lengo ya kisasi ni kitu ifanyeje? Ikome. Sasa ili ikome lazima ifanywe chini ya kiongozi, ndio itaitwa kisasi. Lakini ikiwa inafanywa kinyume na kiongozi, hiyo itakuwa ni ufisadi, sio kisasi. Sababu ya tatu imewekwa sheria hii. Angalieni, ukihifadhi dini, ukihifadhi nafsi ya mtu, hiyo ufisadi zimepungua. Sababu ya tatu, unahifadhi akili ya mtu. Wewe jiulize swali, hii akili umejipatia ama umepatiwa? Na hii nafsi uliokuwa nao umepewa ama umejipatia? Si nafsi umepewa, si ndio? Na hapa tukisema kwamba yoyote anayeua nafsi bila ya hatia ana dhambi kubwa, haimaanishi kuua mtu mwingine. Hata wewe mwenyewe kujiua pia una dhambi kubwa, umefanya kosa la kuua nafsi, kwa sababu sio nafsi yako hiyo, ni Mungu ndo amekupa, si ndio? Kwa hiyo watu wengi wakiambiwa kwamba kuua nafsi ni dhulma na ni dhambi kubwa na ni makosa, wanadhania kuua mwingine, lakini wao wenyewe wamedhikika na maisha, kujiua hamna makosa, hii nafsi si ni yangu, si yako, Allah ndo amekupatia. Ndio ukaona mtu akifa ambaye ya ayatu an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki, inarudi kwa Mola wake. Hii Allah ndo amekuumba, amekupatia, ni amana, lazima uitunze. Kwa hiyo jambo la pili ni uhifadhi nafsi. Jambo la tatu ni uhifadhi akili. Allah amekupatia akili, haujaipata mwenyewe, ndio ukaona wanyama wameikosa na wewe umeipata. Ingekuwa inapatikana automatic, basi pia wanyama wangeipata, wakawa na akili kutushinda. Lakini Allah ndo anatupatia sisi akili, akawanyima binadamu. Ndio ukaona mtu anaelewa, anayetumia mihadarati, anayekunywa pombe, ana hatia katika sheria yetu, kwa sababu unatakikana uhifadhi amana uliopewa. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Lazima ukirudi kwa mwenye amana, Allah tabaraka wa taala, uirudishe akili yako salama kama vile ulivyopatiwa iko safi. Ndio maana sheria imewekwa kuhifadhi akili ya mtu. Dini na kuamrisha kukukataza usilewe, usitumie mihadarati, usitumie unga. Kweli hiyo ni dini inayokunyanyasa ama ni dini inayokuhifadhi? Kisha sababu ya nne, dini hii imekuja kwa malengo ya kuhifadhi mali yako, mali ya mtu, haki ya mtu. Ndio maana ikaekwa hukumu katika sheria, anayeiba kwa mikakati fulani huyu anafaa ahukumiwe kwa kukata mkono, na kuna anayeiba kwa mikakati fulani yafaa ahukumiwe kwa kuuawa. Kuna mwizi na kuna jambazi, mnajua hivyo? Kuna mwizi na kuna, lakini mwizi wakatwa mkono, jambazi wauawa. Kwa nini jambazi auawe na mwizi akatwe mkono? Kwa sababu jambazi yuko tayari kupata anachokitaka hata kama atakuua, lakini mwizi ataenda mbio apate anachokitaka bila ya wewe kukuua.
Hii ndio tofauti ya jambazi na mwizi. Sawa? Kwa hiyo huyo ambaye kwamba yuko na moyo wa kuua ameleta ufisadi, na anayeleta ufisadi ana malipo, ana hukumu yake. Innama jazau alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu au yusallabu au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf au yunfaw min al-ard. Hakika malipo wale wanaompiga Allah vita na mtume wake na wanaeneza ufisadi katika ardhi, wafaa wauawe au wasulubiwe au ikatwe miguu yao na mikono tofauti. Yaani ukatwa mkono kulia, unakatwa mguu wa kishoto. Kwa nini ikatwe tofauti? Unajua kwa nini? Msanifu, unajua kwa nini? Kwa sababu ikikatwa tofauti mtu tayari ashakosa balance katika mwili wake. Ikikatwa pande moja hii yote, unaweza simama na upande huu wa huku, si ndio? Lakini hii nitolewa left alafu na huku nitolewa right, utasimama vipi? Au yunfau min al-ard, au mfukuzwe katika nchi, mpelekwe mbali, muishi kivyenu. Ni dini hii, sheria imekuja kuhifadhi mali ya mtu. Mwisho sheria imekuja kuhifadhi kizazi cha mtu, nasaba yako ipate kuendelea, isipotee hivi hivi. Watu wagongane gongane tu rahisi rahisi, na vizazi vipatikane hivyo hivyo bila kuelewa. Sasa hizi sheria zilizokuja za dini hii malengo yake ni kuhifadhi haya mambo matano. Niambieni, sawa wewe ni Muislamu, sawa si Muislamu, kweli dini yenye kuhifadhi haya mambo matano imekuja kueneza ufisadi au kumaliza ufisadi? Kumaliza ufisadi. Sasa hawa Waarabu kabla Uislamu ilikuwa wako katika upotevu. Allah akawaletea nuru na kitabu kilicho wazi, yahdi bihi Allahu man ittabaa ridwanahu subula salami. Allah anaongoza kupitia hicho kitabu yoyote anayefuata na kutafuta radhi zake barabara ya salama. Wayukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri biidhni, na anawatoa katika magiza na nuru. Angalia, mara nyingi Allah akitaja dhulma, giza, asemi giza moja, asema magiza. Lakini akitaja nur, asemi nuru nyingi, asema nuru moja. Na mimi naomba Mungu hii haya maneno yangu ninayoongea hata sio kwa Muislamu au yasikia. Kwa nini? Angalieni hapa Allah ametaja kwamba dhulumat, ametaja kwa wingi, plural, magiza, yuwatoa watu katika mapotevu mengi, si ndio? Yuwapeleka watu katika uongofu. Hapa tunapata funzo, siku zote haki inakuwa ni ngapi? Siku zote ukweli ni moja. Hatuwezi sisi tukagombana na tukatofautiana kifikra, alafu wewe uwe uko right na mimi pia niko right, wakati fikra yangu ni tofauti na yako na fikra yako ni tofauti na yangu. Siku miongoni mwa siku, mmoja katika Makuraish ilikuwa akisema kwamba Muhammad ni mrongo sana, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mzushi. Lakini baadaye alipoenda kusikiliza Qur'ani ikisoma kwa Muhammad akasema, wallahi mimi najua mtu mwongo na Muhammad si mwongo. Najua mashairi na maneno anayosoma Muhammad si mashairi. Najua maneno ya makuhani na wachawi na maneno anayosema Muhammad si ya makuhani na wachawi. Najua maneno yanayopokewa kwa majini na maneno anayosema Muhammad si ya majini. Watu wakashangaa sana. Sasa wewe tumekutuma umpige vita, wewe umekuja tulingania tumwamini. Kisha mwisho akasemaje? Walid ibn al-Mughira akasema, basi tuseme maneno ya Muhammad ni maneno ya kichawi yanayofarikisha baina ya mtu na kipenzi wake, kwa sababu baba na mama, baba na watoto walikuwa wakitofautiana, kwa sababu imani yako ni tofauti, basi wanaachana, si ndio? Sasa sema kama vile uchawi inatofautisha baina ya mtu na mwenzake anayependana, pia huyu Muhammad yatofautisha hivyo hivyo. Kwa hiyo tuhukumu maneno yake ni uchawi. Sasa huyu Walid ibn Mughira ana mtoto wake anaitwa Walid ibn al-Walid ibn Mughira. Akamwambia, babangu, sasa ni vipi? Inakuwaje?
Sisi tukukubali maneno yenu ya mwisho, tutapinga maneno yenu ya mwanzo, na tukukubali maneno yenu ya mwanzo, tutapinga maneno yenu ya mwisho. Sasa mbona mnatuchanganya? Baba akamwambia yale ya mwanzo yakubali kwa wakati ule ilikuwa ya kweli, na haya ya mwisho yakubali kwa wakati huu yamekuwa ya kweli. Akaambia haiwezekani, kwa sababu siku zote haki ni moja, lakini upotevu ni mwingi. Ndio ukaona mtu anaweza lewa kwa kuvuta bangi, mwingine akalewa kwa kuvuta unga, na mwingine akalewa kwa kunywa pombe. Wote hao wamelewa, lakini je, wamelewa kwa kitu kimoja? Tofauti. Lakini haki itabaki ile ile moja, haiwezi badilika. Wewe ukawa uko katika haki na mimi nikawa niko katika haki. Ndio ukaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuwalingania ahlul kitab, Mayahudi na Manasara, aliwaambia maneno mazuri sana. Sikieni haya maneno, alafu baadaye mtaniambia, je, kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko katika uadilifu na insafu ama yuko katika uadilifu? Allah anasema, qul man yarzuqukum minas samawati wal ardi qulillah wa inna au iyyakum la'ala hudan au fi dalalin mubin. Anawaambia watu kiujumla, Makuraish hasa washirikina, qul man yarzuqukum minas samawati wal ardi, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waulize ni nani anawaruzuku nyinyi mbinguni ardhini? Anayeruzuku aliyoko mbinguni, anayemruzuku aliyoko ardhini ni nani? Qulillah, ni Allah tabaraka wa taala. Kisha mbele Mtume Muhammad anawaambia hawa, wa inna au iyyakum. Sikieni haya maneno, wallahi laiti sisi maduat tutasoma sera ya Mtume tuone manhaj na nidhamu na namna aliyokuwa akifanya dawa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inna au iyyakum, hakika sisi au nyinyi, mmoja wetu, mimi au nyinyi, sisi au nyinyi, la ala hudan au fi dhalalin mubin. Mmoja wetu sisi wawili, kuna mmoja yuko katika uongofu au katika upotevu uliokuwa wazi. Haiwezekani sote tuko katika uongofu na haiwezekani sote tuko katika upotevu. Ndo nikamwambieni haki ni moja, lakini uovu na upotevu ni mwingi. Kila mmoja amepotea kwa njia yake, si ndio? Lakini haki itabakia ni moja vile vile. Hatuwezi tofautiana kisha sote tukawa tuko katika haki. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na uslubu mzuri katika dawa na hikma na busara, hakuambia tu wale nyinyi mko katika upotevu, mimi niko katika haki. Na mimi naulizeni, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, yuko na shaka kwamba yeye yuko katika haki? Hana shaka, si ndio? Lakini inakuwaje leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yosema mmoja wetu yuko katika upotevu na mmoja wetu yuko katika haki, ima ni katika upotevu ama katika haki? Na leo aje dai wa Kiislamu aseme mimi nina uhakika, mimi niko kwa haki, sina shaka. Kuna maduati wanasema hivyo, si ndio Kasim? Abubakar radhiallahu anhu anasema mimi mguu wangu mmoja ukiwa peponi na wa pili bado hujaingia peponi, nitakuwa na hofu zaidi. Je, kweli hiyo pepo nitaingia ama nisiingie? Lakini leo wewe ukisema kwamba nina yakini na uhakika niko katika haki, bimaana pia si una yakini kwamba utaenda peponi, kwa sababu waliokuwa katika haki ndio wanaenda wapi? Peponi. Kwa sababu siku zote kulingana na maneno ya nyuma ndio utajaza maneno ya mbele, si ndio? Iko tayari ushatuambia una yakini uko katika haki, inamaanisha pia una yakini utaenda wapi? Peponi. Waliokuwa katika haki ndio utaingia peponi. Lakini angalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatumia busara, anawaambia hawa, hakika sisi au nyinyi mmoja wetu yuko katika haki au upotevu uliokuwa wazi. Sasa wewe lazima, kitu cha kwanza mtu anachotakiwa kufanya Ni kutafuta haki, sio moja kwa moja useme mimi niko katika haki. Kitu cha kwanza uwe na insafu, ufungue moyo wako kwamba mimi naitafuta haki, wala sina njia ya mimi kusema kwamba moja kwa moja niko katika haki. Na hapo ndipo itakachofuatia ujiulize, je, ni kwa misingi ipi utaijua haki? Utaijua haki kwa kuangalia wazazi wako? Utaijua haki kwa kuangalia marafiki zako? Ama utaijua haki kwa kufuata hoja na dalili? Ni kitu gani kitakachokupelekea wewe uweze kuijua haki? Sasa Allah tabaraka wa taala akaja kuwatoa watu minadhulumati ila nuri biidhni, kuwatoa katika magiza na kuwapeleka katika nuru kwa idhni yake Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye yahdi man yashau birahmatihi wa yudhillu man yashau bihikmatihi, anampoteza anayemtaka kwa rehma yake, anamuongoza anayemtaka kwa rehma yake, na anampoteza anayemtaka kwa hikma yake. Asema mshairi, qad kana hadha alkaunu qabla wusulihi shu'man lidhalimihi wa lilmadhlumi lamma atalla Muhammadun zakati ruba wakhdarra fil bustani kullu hashimi. Asema ilikuwa huu ulimwengu kabla ya kufika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nuksi kwa aliyedhulumiwa na anayedhulumu. Lakini alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maendeleo yalipatikana mpaka zile ardhi zilizokauka ziko na ukame pia zikatoa mazao na ikapata kijani, yani greens zikapatikana, na grass ambao kwamba ni nyasi zikapatikana nzuri kwa kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa je, hawa Waarabu walikuwa kwa hali gani? Subhanallah, shekhe, hali iliyokuwa, usijiulize kwa upande wa aqida na ibada, usiulize kwa upande wa akhlaq, usiulize kwa upande wa muamala, upande zote ilikuwa mambo ni mabaya kabisa, ni hatari sana. Yaani ilikuwa mpaka Waarabu wanafanya michezo ya mtu kupigana na simba. Yeye kwa simba hapo yapigana na wewe, tena akikushinda akakukula, yuwa kukula mbele yao na wao wacheka, yualiwa yule, wanafurahika yani, si ndio? Na saizi hayo mambo yafanyika ama yafanyiki? Wengine tutasema tushaona kwa movie, lakini kiuhalisia kuna baadhi za sehemu mambo haya yanafanyika kando na movie, si ndio? Sasa hawa Waarabu kabla ya Uislamu, kwanza wao walikuwa katika, wamegawanyika mara tatu. Kuna wale ambao kwamba walijihusisha na dini ya Kiyahudi, kuna wale ambao kwamba walijiingiza katika dini ya Kinasara, na kuna wale ambao kwamba walibakia katika dini ya Hanifiyatu Samha ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Alhamdulillah, wameendelea kwa hali mzuri na wanamwabudu Allah tabaraka wa taala vizuri. Na katika Arabuni ilikuwa kuna kabila mbili. Kabila moja ni ya pale pale inaitwa Jurhum, ambao kwamba Nabii Ismail yule mke aliyomuoa mpaka akazaa akatoa Makuraish, ni mke alitokamana na ile kabila linaitwa Jurhum. Na kuna kabila lingine lilitoka Yaman likaja hapo, ni Imlaqa. Ima ni jina hilo ama nimesahau kidogo katika pronunciation. Ni makabila haya mawili yalikuwa hapo. Nabii Allah Ismail akaoa kabila binti kutokamana na kabila la Jurhum, ndo akazaa ikatokamana kizazi cha Makuraish. Na hao Makuraish walipokuwa hapo Makka walikuwa wakitumia maji ya Zamzam. Tumia maji ya Zamzam, lakini wakati huo ilikuwa inatoka kidogo sana. Kwa hiyo ilikuwa kuna matatizo makubwa sana ya maji. Na ilikuwa kuna mtu anaitwa Amr ibn Luhay al-Khuzai.
Huyu Amr ibn Luhai al-Khuzai ametokana na kabila la Khuzai. Kabla ya ili kabila kupata uongozi Makka na kuchukua uongozi katika ardhi takatifu hii na Al-Kaaba, waliweza kupigana na hawa watu wa kabila la Jurhum. Walipowashinda ndo wao wakatawala uongozi wa pale, na wao ndo wakawa wamemiliki control yote ya Al-Kaaba, nyumba takatifu. Sasa ilikuwa watu wote wanaokuja wana respect kabila la Khuzai kwa sababu wao ndo viongozi na wao ndo kila kitu. Sasa huyu ambao kwamba ni Amr ibn Luhai, yeye ilikuwa ni mtu mashallah mkarimu sana, yuwapenda mambo mazuri sana, na ilikuwa watu wakija haji karibia watu maelfu na maelfu, yeye ndio yuwakirimu, yeye ndio yuwalisha, yeye ndio yuwaangalia vizuri. Sasa watu ilikuwa wanamsikiliza sana, subhanallah. Na siku zote ikiwa wewe unawakirimu watu zaidi, unakuwa ni mwenye kusikilizwa zaidi, si ndio? Na siku zote mwenye pesa hata akidanganya huwa anaambiwa amesema ukweli, na hata akisema makosa huwa ni sawa tu. Lakini wewe ambao kwamba ni maskini hohehahe, sema ukweli utaambiwa unatutawala, na fanya makosa utakung'utwa vizuri. Na mshairi akasema, innal ghaniya idha takallama kadhiban qala sadaqta wama nataqta muhala, amma alfaqiru idha takallama sadiqan qalu kadhabta wa abtalu ma qala, inna ad-darahima fi al-mawatin kulliha taksu ar-rijala mahabatan wa jamala, hiya al-lisanu liman arada fasahatan wa hiya as-silahu liman arada qitala. Anasema hakika tajiri akiongea urongo ataambua umesema ukweli, na ulichoongea si hata kishindikane, kinawezekana kabisa, ni ukweli shekh. Lakini fakiri akiongea ukweli ataambua umesema urongo, na watabatilisha yale aliyosema. Hakika ngwenje na mapeni na hela, fil mawatini kulliha, sehemu zote, taksu rijala mahabatan wa jamala, inamvisha mtu kuweza kuheshimiwa na kuonekana yapendeza, kwa sababu yuko na nini? Hata mwanamke asiyokuwa beautiful, maadamu yuko na hela utamuona tu mzuri. Na wewe hata kama si handsome, maadamu uko na hela ndio mwenye hekima akasema, bwana, usitafute mwanamke ambao kwamba ukikosa hela atakimbilia kwa mwanamume mwingine. Tafuta mwanamke ambao kwamba ukikosa hela atakimbilia kumuomba Mungu ili awape hela. Tuko pamoja? Na shekhe, ole wako ukipendwa na pesa zako zikiisha, mapenzi yashakatika. Hiya lisanu liman arada fasahatan, pesa ni ulimi kwa anayetaka kuwa mfasaha. Shehe, ukiwa na pesa hata kama hujui kuongea utaeleweka, maadamu uko na nini. Lakini ikiwa huna pesa, hata kama ni mzuri wa kuongea, lakini watu kila wakati watakwambia mbona hatukuelewi. Ndio ukaona shehe, hata wakati wa kupigania kura upate uongozi MCA, kwa sababu una doo watu hawakuelewi, lakini ukiwa na doo utaeleweka na utapewa kura nyingi sana. Sasa huyu Amr ibn Luhai al-Khuzai yeye alisafiri akaenda sehemu inaitwa Sham. Alipofika kule Sham akaona watu wanaabudu masanamu, akauliza hivi vitu gani? Akasema hivi, hawa ndio miungu yetu tunawaabudu. Kwa nini mnawaabudu? Mbona muabudu? Akasema kwamba instance hawa miungu tansuruna inistansarnaha, yani wanatunusuru tukitaka nusra kwao, na tukitaka mvua inyeshe tunaomba wao, mvua inafanyaje? Kumbukeni Makka wanapata tabu ya kupata maji, si ndio? Yale maji ya Zamzam haijachimbwa vizuri, Yako yatoa maji kidogo, haiwatoshi watu wote. Sasa kasikia kwamba kuna hawa masanamu, ukiomba nusra wanakupa, ukiomba mvua wanakupa, ukiomba chochote, kama kuna majanga ukaomba watawasaidieni. Basi hapo Amr ibn Khuzai akasema nipatieni na mimi kijisanamu changu nirudi nacho. Akapewa sanamu inaitwa Hubal, ndo akarudi nao. Akirudi nao Makka, kumbukeni huyu ni mtu analisha maelfu wa watu, anawakirimu. Na tumesema kwamba mtu mwenye pesa zake hata afanye makosa ataambiwa bana mkubwa, waitwa mzito hata kama kg zako hazipiti 50 kg. Niambie mzito, si ndio hivyo Nairobi? Unakuwa mzito kwa sababu kuna hela. Basi akawaeleza watu wa Makka kwamba huyu ukimwomba mvua itanyesha, huyu ukitaka nusra kwake atakupatia, huyu hivi. Na wallahi siku zote mambo ya urongo huwa yanakubalika haraka sana, lakini mambo ya ukweli huwa inakuwa na maswali mingi, si ndio? Lakini urongo shekhe, mara moja inakubalika fasta. Ndio ukaona kuna wakati fulani kuna jamaa fulani aliwahi kutokezea akajiita kwamba yeye yuko na bank fulani haina riba, watu waeke pesa kwao, waeke pesa kwake. Shukran. Watu wote walitoa pesa wakaweka, si ndio? Millions of money zikapatikana, si ndio? Mashehe msikitini wamekauka, kila Ijumaa wanafanya michango wapate 2000, 1500. Lakini niliposikia kwamba kuna mtu amefungua account bank yake hamna riba, hamna chochote, huyu ampeleka milioni 2, huyu 3, huyu 10. Zilipofika mamia ya milioni, banki imedidimia katika ardhi, imezama, ionekani kwa wapi tena, jamaa shaibiwa tayari. Na wengi nasema siku zote kitu ambacho kwamba si cha haki huwa kinakubalika kwa haraka bila maswali mingi, lakini kitu cha haki huwa kukubalika ni ngumu sana. Basi huyu Amr ibn Luhai al-Khuzai akaleta sanamu hao. Sasa watu walipojua kwamba tatizo sanamu ndo wanatatua matatizo, kila mmoja akawa na sanamu yake, akajitengezea sanamu lake. Hiyo ndio ikawa ni siri ya kuweza kuingia masanamu katika mji wa Arabu. Kila mmoja ikawa yuabudu sanamu lake, na kila mmoja yuatoa sadaka kwa sanamu ili afanikiwe. Mtu akitaka kusafiri hawezi safiri mpaka aende akalipapase sanamu lake apate baraka, ndo aweze kusafiri kwa amani. Asipofanya hivyo apate amani. Na kibaya zaidi ikawa wao hija walikuwa watu wakifanya wakisema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, kusema kwamba ibada ni ya Allah, hana mshirika. Lakini ilipokuja masanamu, Amr ibn Luhai akabadilisha mpaka hii talbia ikawa labbaika allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik illa sharikun huwa lak tamlikuhu wa ma malak, yani hauna mshirika isipokuwa yule mshirika uliomchagua wewe. Bimaana haya masanamu yanaingia. Na wao lengo la kuweka haya masanamu ya abudu ni kwa kuamini kwamba yanawakurubisha zaidi kwa Mola wao. Maana abuduhum illa liuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuabudu isipokuwa tuweke karibu zaidi ka Allah. Leo shekha, tumemfanya Mungu ni kama serikali fulani, huwezi fika kwa mkubwa mpaka upitie sekretari ya kuwekea appointment. Hauwezi fikia kwa mkubwa mpaka upitie bodyguard. Kwa hiyo leo pia Mungu tumemwekea njia, yani ili umfikie Mungu kwa haraka, pitia hawa watu ndio utamfikia Mungu kwa haraka. Leo ili Kenya upate kazi, unaomba lazima uwe na mtu anayemjua ndio utapata nini? Na ili Mungu akukubalie dua zako lazima upitie kwa mtu unayemjua ndio zile dua zitafanyaje? Zitakubaliwa. Na haya ni makosa na hizi fikra za washirikina hawa. Bali wao walikuwa wakiabudu masanamu wakisema haulai shufaauna inda Allah, hao ndio wenye kutuombea msamaha na shafaa mbele ya Allah. Wakati neno shafaa maana yake ni talabul khairi lilghairi, Talabul khairi lilghairi, yani kumtakia mwingine mazuri ndio shafaa. Sasa haya masanamu tunayabudu ndio yatatuombea shafaa kwa Allah. Walipoanza kuabudu masanamu wamekosa uadilifu, wamekosa usawa. Ndio Allah akasema katika Qur'an, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, na wengi wao hawamwamini Allah isipokuwa ni washirikina. Bimaana walikuwa wanamwamini Allah na huko wanafanya nini? Ushirikina. Sasa wao wakawa wakitoa sadaka zao, wakifanya vitu vyao, kile ile sadaka walionuia ya Allah, wanasema hii lazima Allah ashirikiane na hao miungu wengine sanamu. Lakini ile sadaka inayotolewa ama sanamu, anaambiwa Allah, hapa huna share wewe. Waja'alu lillahi mimma dharaa min alharthi wal an'ami nasiba faqalu hadha lillahi biza'mina wa hadha lishurakaina, hadha lillahi biza'mihim wa hadha lishurakaina, fama kana lillahi fahuwa yasilu ila shurakaihim wama kana lishurakaihim fala yasilu ila Allah, saa ma yahkumun. Wakajalia vile vitu ambavyo kwamba Allah ameviumba wamevipata kutokamana na ardhi, kwa sababu Allah ndo ameviumba amevileta, au wanyama waliowapata wanaotoa sadaka na kufanya qurban, mafungu, fungu fulani la Allah na fungu fulani la masanamu. Lakini lile fungu la Allah anashare na masanamu, lile fungu la masanamu hairuhusiwi Allah share na wao. Saa ma yahkumun, wanahukumu vibaya sana. Subhana malikil quddus. Wakawa wanamshirikisha Allah kwa namna hii. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akaweza kumtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na lengo la kumtumiliza, kitu cha kwanza ni kuwarudisha watu waweze kumwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake bila kumshirikisha. Kwa hiyo hali ya Waarabu kwanza kwa upande wa ibada ilikuwa kunao upungufu mkubwa na shirki kubwa. Subhana malikil qudus, shekhe, ilikuwa mpaka mtu yuabudu tende, na wakati huo hakuna kuweka kwa friji vitu. Sasa akipiga ibada zake, amefanya hivyo, amehangaika mbio mbio zake, hajapata chakula, yombe Mungu utaniwia radhi, utanisamehe sana, acha kidogo ngupige pande. Alafu hiyo Mungu yuingia tumboni, kisha inaingia chooni. Sasa subhanallah, watu walikuwa, Sheikh, ukikosa elimu siku zote unakuwa mwandawazimu ana afadhali kukushinda wewe. Mwandawazimu ana afadhali kukushinda wewe. Na hichi kisa ambacho kwamba watu wengi wanakisema sana, sijui Umar bin Khattab ilikuwa akifikiria mara mbili mbili, mara yuacheka mara yualia. Akaulizwa kwa nini walia, kwa nini wacheka? Akasema kinachonichekesha ilikuwa nao Mungu wangu atende, ilikuwa na mwabudu. Kisa cha urongo. Ni kisa Umar bin Khattab hajafanya hivyo, lakini wakati huo kulikuwa na watu wamefanya hivyo. Tuko pamoja? Kulikuwa na watu wamefanya hivyo, lakini Umar bin Khattab hakufanya hivyo. Na yeye kulia yosema kwamba nimemzika binti yangu akiwa mdogo ni urongo. Umar bin Khattab hakufanya hivyo, lakini wakati huo kulikuwa na watu wamefanya hivyo. Kwa nini hichi kisa kimeletwa? Kwa kuzidi kuonesha watu namna gani Umar bin Khattab ni mtu katili na muovu, ili watu wamchukie nani? Umar bin Khattab. Lakini pamoja na hivyo kulikuwa ndio na masahaba waovu zaidi, lakini sasa hivi tunasema radhiyallahu anhum wa radu anhu, washabadilika na washakuwa wema zaidi. Kuna jamaa mmoja wakati fulani, huyu jamaa yeye ilikuwa anaitwa Dhalim, anajibwa lake anamuita Rashid. Dhalim ni mwenye kudhulumu na Rashid ni mwenye kuongoza, si ndio? Lakini hao pamoja na kuwa wanaelewa Kiarabu, lakini subhanallah, Allah kuwapa uongofu. Yaani mtu akaitwa Dhalim alafu umbwa akaitwa Rashid. Jina zuri amepewa mtu ama amepewa umbwa?
Sasa yeye ilikuwa kuna sanamu analiabudu, alikuwa kuna sanamu analiabudu. Hili sanamu yalitolea sadaka, yalitolea qurban, yalitolea mavitu. Siku miongoni mwa siku bwana anakwenda kumwangalia sanamu lake, amemwekea vitu, vile vitu vile sanamu vinaliwa na umbwa. Umbwa ankula, alipomaliza kula amemkojolea Mungu. Sasa Mungu akakojolewa na nani? Jamaa akaja akamsafisha Mungu wake vizuri, kisha akamwambia, bwana chunga, mimi sitaki kusafisha kila siku, lazima uwe na tahadhari, au maumbo asikukojolee kojolee. Bwana siku ya pili amewekewa chakula, amerudi tena amepata umbwa vile vile yukojolewa, umbwa vile vile yukojolewa. Subhanallah, ikawa ndo sababu Allah kumpatia hidayah, akasema rabbun yabulu tha'labanu bira'sihi, kweli huyu ni Mungu ambao kwamba umbwa dogs wanakojolea kichwa chake. Kweli wafaa kuwa Mungu mtu kama huyo? La, hawezi kufaa kuwa Mungu mtu kama huyo. Ndo hapo akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nataka kusilimu na mimi jina langu ni Dhalib na niko na umbwa wangu anaitwa Rashid. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, kuanzia leo umbwa wako ndo Dhalib na wewe ndo nani? Rashid. Akamuongoka. Kwa hiyo subhanallah, ikiwa watu wamefikia kuabudu kitu wanachokiumba wao, kukitengeza wao. Allah tabaraka wa taala ndo ametuumba, lakini Allah anauliza swali, ayushirikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, wanamshirikisha na Allah yule ambao kwamba haumbi chochote, wakati Allah amewaumba wao. Allah ametuumba sisi, afaa tumwabudu yeye peke yake, lakini vile tunavyovitengeza tukaviabudu, tumevitengeza sisi wenyewe. Lakini yote hayo wamefikia kwa sababu walikuwa wao wako na ujinga mkubwa. Laqad khaba qaumun mulukun lishiddatin aradu nazalan an takuna taharuba fala anta tughni an umurin tawatarat wala anta difa'un idha halla naibu rabbun yabulu tha'labanu bira'sihi laqad dhalla man balat alayhi tha'alibu. Anasema Mungu anakojolewa na maumbo kichwani. Bila shaka mtu amedhalilika yule aliyokojolewa na umbwa kichwani. Tumeongelea hali moja tu hii ya Waarabu, hali namna gani masanamu yaliingia katika mji wa Makka. Lakini mwisho kabisa nataka niongelee hichi kitu, kwa sababu wakati wetu sahihi mara nyingi tunaambiwa kwamba Uislamu ndo umemdhalilisha mwanamke. Sasa naomba tusikilize sisi na madada zetu wasikie, je, Uislamu umemkirimu mwanamke ama umemdhalilisha mwanamke? Mtu wa kwanza ambao kwamba ameanza kuuzika binti yake akiwa hai ni jamaa mmoja, ilikuwa ana jina fulani, lakini Ibn Qais, nimesahau jina la mwanzo, Ibn Qais. Sababu yeye ndo ameanzisha jambo hili la kuzika mabinti wakiwa hai. Ni sababu gani amefanya hivyo? Kwa sababu kuna wakati wamepigana na watu wakawateka nyara wanawake. Baada ya kuwateka nyara wanawake, wakaja wakaombewa msamaha, tuachieni mabinti zetu, wake zetu, dada zetu. Basi yule kiongozi ikawa yomwambia kila mwanamke, wewe utakurudi kwa babako? Akasema ndio. Wewe utakurudi kwa mamako? Sasa kuna wale wanachagua kurudi kwa baba, kuna wale wanachagua kurudi kwa waume zao. Lakini kuna binti mmoja yeye hakuchagua kurudi kwa baba wala kwa mume wake, alichagua kurudi kwa yule kiongozi aliyeshinda vita. Akasema mimi nataka nibaki na huyu, huyu ni nishamind mimi. Sasa babake ndo huyu binti, babake sasa ndo akamchukua akamzika hai. Akasema hawa mabinti hawana maana kabisa. Na kuna sababu nyingi Waarabu waliopelekea wawazike wanawake wakiwa hai.
Sababu ya kwanza wasema kwamba wao hawawezi beba silaha kutetea ikiwa vita vimekuja. Sababu ya pili wasema kwamba hao ni akili ndogo, wanadanganywa na mtu mwingine anazini na wao. Sisi Waarabu tuko na ngozi nyeupe, kisha tuletea mtoto mwenye ngozi nyeusi. Manewata. Sababu ya tatu wasema kwamba mwanamke wakati huo ilikuwa anarithiwa kama mirathi. Yaani wewe ukifa ukaacha mali, wale ndugu zako wanamrithi mpaka mke wako pia uingie katika mirathi. Ndio maana wakawa wanaua mabinti, na hii ni dhulma kubwa, manake mtoto mama anaambiwa na mume wake, niandalie binti yangu, nataka nitoke naye. Binti yuandaliwa, yuavalishwa vizuri, akijua mama kwamba huyu binti yangu leo yatoka na babake, kumbe baba ashaandaa kaburi kule. Yuaje na binti yake mpaka kaburini, labda kaburi ni dogo, yuazidi kulichimba, michanga imeingia kwa ndevu, yule binti ndio aje kumsaidia kumtoa baba michanga. Kisha baada ya kumaliza kuchimba, anambia binti yake, bwana angalia hapo ndani. Akiangalia anamsukuma na yomzika akiwa hai. Dini pekee iliyokuja kuongelea hili jambo na kuhatarisha ni dini ya Kiislamu. Idha almaw'udatu suilat bi'ayi dhanbin qutilat. Na huyu binti anaweza kuwa hai pindi atakapouliza ni kwa kosa lipi amefanyaje, ameuawa. Na wale ambao kwamba walikuwa wanabakia na mabinti zao, sio wanabakia kwa sababu wanawapenda, wanabakia tu, lakini wako na dhiki na uzito moyoni. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi ayumsiku ala hunin am yadussuhu fi turab la saa ma yahkumun. Wakipewa bishara kwamba utapata mtoto wa kike, bali wengine ilikuwa tayari kabla wake zao kuzaa washaandaa kaburi. Akizaa tu ni mtoto wa kike ndazikwa tayari, akiwa mdogo hivyo hivyo. Na si hata hao wanawake walikuwa wanaridhika, waridhiki. Lakini kwa nini ilikuwa yafanyika mambo haya pamoja na kuwa waridhiki? Kwa sababu wao walikuwa wanamilikiwa kama mali, hawamilikiwi kama partner katika maisha. Sijui mnanielewa? Ndio maana wao watabeba mimba na uchungu wote wazae, lakini baada ya kuzaa, ikiwa ni binti yuenda kuzikwa. Sawa ameridhika, sawa hajaridhika, amefanya nini, shauri yake, kwa sababu wewe ni mali yangu, wewe si partner katika maisha yangu. Mpaka wengine walikuwa wakidhania, wakijiuliza, je, mwanamke ni binadamu ama ni mnyama? Mwanamke ni binadamu ama ni mnyama? Lakini Uislamu ukaja kumkirimu mwanamke na kumpatia hadhi yake, kumkirimu mwanamke na kumpatia hadhi yake. Na ukija ukiangalia, subhana malik al-Quddus, Aisha radhiallahu anha akielezea ni namna gani nikah, ndoa zilikuwa wakati wa ujahilia, utajua kweli Uislamu umekuja kumpatia izza na utukufu na ukarimu na heshima zaidi mwanamke. Mimi nawapatieni tu jambo hili mjue, mawili tu. Wiki kesho huenda tukaendelea hili jambo nikiwa nitaamua. Mambo mawili tu. Jambo la kwanza, zama hizo ilikuwa uko na ruhusa ya kuoa idadi yoyote ya mwanamke. Hata saa hii utasikia mtu ameoa wanawake 130. Ameoa wanawake 130. Kati ya hawa waliooa wanawake zaidi ya 4, 10, 6, 7, na wote ni wake zake. Akwambia nimeoa 130 na nimeacha 50, wamebakia 80 na 20 wamekufa, sasa hivi nimebakia na wanawake 60. Manewata? Na wote wanaishi pamoja. Je, kati ya huyu anayefanya hivi na Uislamu iliyoweka idadi mwisho wa 4, ipi ndio imempatia utukufu mwanamke? Je, pale ilipoachwa free bila idadi, wewe piga huku, gonga huku, gonga pale, wote ni wako hawa, au kuwekewa idadi maalum, ipi ndio imemkirimu mwanamke? Alafu kitu cha pili, ilikuwa zamani hakuna idadi ya talaka. Mume akikasirika, nimekutaliki, haujamaliza muda wako wa eda, nimekurudia. Sasa kuna wanawake ambao kwamba ilikuwa wanawekwa katikati, hawako kwa ndoa, wako katikati yani. Wao maisha yao yote wanamaliza huko kwa eda. Kwa eda maisha yao. Unatalikiwa, ukikaribia kumaliza eda unarudiwa. Alafu unatalikiwa tena upya, unaanza eda tena upya. Ukikaribia kumaliza unarudiwa ili mwingine asikuchukue. Sasa hiyo maisha yako yote yachezana na maeda. Unaanza, ukikaribia mwisho unarudi tena again zero.
1 2 3 4, ukifika 10 unarudi tena 0. Hiyo ndo maisha. Hauna mume na haujaacha upate mume. Ndo Uislamu ukaja ukasema kwamba talaka mwisho ni ngapi? 3. Sasa hii imemkirimu mwanamke ama imemnyanyasa mwanamke? Kabla ya Uislamu ilikuwa mwanamke ana ruhusa kula maini, maini ya wanaume tu. Lakini ikiwa mnyama amechinjwa, yale maini na vitu vilioko ndani, mwanamke ni haramu kufanyaje? Kula. Lakini ikiwa mnyama amekufa mwenyewe ni mzoga, mzoga ni kitu kizuri ama kibaya? Kibaya. Wakati ni kibaya wanaweza kushirikiana na wanawake, lakini wakati ni kizuri, hii inawahusu wanaume peke yake. Waqalu ma fi butuni hadhihi al-an'ami khalisatun lidhukurina wa muharramun ala azwajina wa in yakum maitatan fahum fihi shuraka. Walikuwa wakisema yale yanayopatikana katika matumbo ya wanyama ni hasa kwa wanaume, wanawake hawaruhusiwi, ni haramu. Lakini yule mnyama ikiwa ni mzoga amekufa, hapo ndio tunashirikiana kula hata kinachopatikana ndani ya matumbo ya yule mnyama. Hii hapa ilikuwa mwanamke yakirimiwa makirimi. Alafu mwanamke ilikuwa akiingia akipokea mshahara. Mnajua kupokea mshahara? Zile siku zake za kupokea mshahara ilikuwa haruhusiwi kuketi nyumbani, na ilikuwa haruhusiwi kula na mwanamume, yani mume wake. Sasa ilikuwa yatengezwa kijumba cha makuti huko msituni, yuaketi peke yake mpaka amalize kupokea mishahara yake, yualetewa chakula na kinywaji, yuala peke yake huko. Akimaliza sasa kupokea mishahara ndo nakuja tunagawanya faida. Tuko pamoja? Lakini Uislamu ukaja kueleza na kufahamisha kwamba tatizo ni huko tu, lakini huku kwengine kuko sawa, tunaishi na wao, kula na wao, kila kitu. Hii dini imemkirimu mwanamke au imemdhalilisha mwanamke? Waarabu hali yao ilikuwa hii. Inshallah tutakuja kuongelea, je, ndoa zilikuwaje wakati kabla ya Uislamu, ili wanawake wajue huu Uislamu kuja imekuja kumkirimu zaidi na kumpatia yeye kima na thamani zaidi na kumjali zaidi yeye mwanamke. Nafunga muhadhara wangu huku kusema siku zote ukiruzukiwa mtoto wa kike, basi umeruzukiwa baraka nyingi sana. Mtoto wa kiume ndio ni baraka, lakini wallahi mtoto wa kike ana baraka nyingi katika maisha hata kushinda mtoto wa kiume. Sisemi kwa sababu ana huruma, kuna mambo fulani katika maisha yako ukipata mtoto wa kike yanakuwa bora zaidi kushinda mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume atakuwa bora, lakini atakuwa bora zaidi kushinda mtoto wa kike. Na mimi nawaelezeni hivi by experience, siwaelezi hivi by bad luck, bahati mbaya, nawaeleza nina yakini ninachowaeleza. Sababu leo kuna wanaume wanaofanya wake zao ni kana kwamba kuzaa wananunua tomato sokoni. Ikiwa wamezaa mtoto wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, ambao huyu wa tatu ikiwa wa kike ndo talaka yako. Wajua kununua tomato sokoni unachagua zile za mchuzi zilizopasuka na zile ambazo kwamba ni nzima, si ndio? Lakini leo imechukuliwa kama ujauzito ni hivyo, yaani mwanamke ndo anajichagulia, mara hii nataka nipate mume, mara hii nataka nipate mke. La, mume yofikia kumwambia mke wake, bwana wewe ukizaa mtoto wa kike tena mara hii watatu bado wa kike, basi ndo talaka yako tayari. Ana furaha yopata mtoto na ana huzuni mtoto akiwa wa kike ameharibu nini? Ndoa. Sasa inakuwa ni katikati baina ya furaha na huzuni. Tumshukuru Allah tabaraka wa taala, wallahi dini hii kuja kwetu imekuwa ni neema kubwa na imekuwa ni jambo zuri ambalo kwamba kila wakati tunahitajika tumshukuru Allah tabaraka wa taala, na tuseme kama vile wanavyosema watu wa peponi, waqalu alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wama akhtatu faminna min ash-shaytan wallahu wa rasuluhuma bari'an. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.